Pili ya mbio za nyika za The Great Chepsaita. Mashindano haya yataandaliwa Chepsaita katika kaunti ya Uasin Gishu tarehe 7 mwezi ujao. Wanariadha wa humu nchini wa kutoka nje ya nchi wanaendelea kujisajili huku waandalizi wakitarajia idadi kufikia 20,000. Mbio hizi zitajumuisha vitengo 10 kwa watoto, vijana, chipukizi, wazoefu na wakongwe. Tayari manufaa ya mbio hizi yanaonekana katika eneo hili la Chepsaita kupitia elimu, ukuzaji wa vipaji, ajira, ujenzi wa barabara na daraja na pia matibabu kwa jamii. Mwanzilishi wa mbio hizi Faruk Kibet wiki hii alifanya mazoezi na baadhi ya wanariadha wa eneo hili na kuhimiza wanariadha, mashabiki na wadhamini wahudhurie mashindano haya ya kila mwaka. Lengo la makala ya mwaka huu yakiwa ni kwa minajili ya elimu.
Wangependa kusoma na kukimbia, wanasikia tu, na nikaona ni vizuri hawa watoto tuwashikilie, na ukiwa kiongozi unaangalia ni hipi litawasaidia watoto kwa miaka zijazo na maisha ya baadaye. Hapo ndipo nilipofikiria ni vizuri tuweke shule ya kitaifa, tuweke shule ambaye itafanya watoto wapende shule. Na unajua hii kukimbia iko katika program za masomo.
Ni kung'ang'ana na mazoezi juu iko karibu ifike, bado tuko na almost 3 weeks, so I'm ready for Chepsaita na tuko nyumbani, inabidi tung'ang'ane.